Asante kwa matamshi yako. Lakini nimekuhakikishia, narudia tena. Naenda. Endelea kuwa na ukaribu na mke wangu. Sawa? Utayajutia maisha yako. Bye.
Wewe, hizo nguo nenda kafue. Na ole wako nikute hizo nguo zina madoa. Ama zako ama zangu. Si tumeshaelewana hapo?
Ila mama mdogo jamani. Kama mimi nina utoto huo nafua nguo vibaya kiasi kwamba nyeupe nikachanganya na nguo nyingine mpaka itokee madoa. Mbona nichukulia hivyo? Afu asubuhi yote hii mtoni. Umeamka na mimi leo?
Si ndo kazi yako? Ungekuwa kwako ungesumbuliwa.
Sawa, nitaenda.
We mtoto, ankoli yako nimemkuta.
We mama mtu vipi? Mbona unataka uvunje brand ya familia? Salimia.
Wewe na hebu acha kunichanganya. Kwani nataka salamu?
Ndiyo, sheria lula. Kaa kwenye mstari. Acha kurukaruka kama maharage kwenye sufuria. Wewe vipi?
Haya, shikamoo.
Sasa mambo si hayo. Marahaba mrembo, karibu na kusikiliza.
Anko Kipala nimemkuta.
Anko Kipala hayupo, ametoka.
Sasa mwambie acha kunifuatilia tena chonde chonde. Mimi nimeolewa, ndoa yangu bado changa, sawa? Na pale palikuta ndo kwangu. Mfikishie hizo habari. Umenielewa?
Sasa mama mtu, kwani una mahusiano naye?
We mtoto, hebu jiheshimu. Mimi ndakuwa na mahusiano na muuza kuku. Kwa kipi? Kwa hizo kuku zake au? Alafu nimekupa onyo. Hayo mengine hayakuhusu. Kwa heri.
Ah, mchumba, unaenda wapi sasa? Sasa anko bwana, alianzaje kupenda mwanamke mweupe mfupi?
Vipi? Naona umekuja kufua.
Mama mdogo huyo kaniagiza nimfulie nguo zake.
Ila nakuona upo sawa kipenzi, kuna tatizo?
Ah, mimi niko sawa rafiki yangu.
Sijakuzoea hivyo. Niambie una shida gani?
Mimi niko sawa.
Au shemeji amekuboa?
Ah. Acha hayo mawazo bwana Grace na wewe. Hivi Grace, hivi mwanzo wa mahusiano yako wewe na mume wako Michael ilikuwaje kwaje? Kusema labda ulianza kumuota ndotoni au?
Sijawahi. Sonita, usitake kuniambia kuwa umemuota shemeji yangu ndotoni. Maana wewe ni msiri, hujawahi taka hata nimtambue shemeji yangu.
Sasa mwenzie kuna jambo linanichanganya hapa. Kuna huyo mtu namuota sana ndotoni sana. Mara tupo pembeni ya mto tunakimbizana, mara sijui tumekaa sehemu tunakula matunda. Yaani kiufupi simjui, simfahamu na sijai kumuona mahali popote pale zaidi ya kwenye ndoto. Nachanganyikiwa.
Sonita, huo ni uchawi. Hapo kuna mtu tu anakufanyia kamchezo.
Kama pana uchawi hapo?
Niamini mimi Sonita. Kuna mtoto wa dadangu naye ilishawahi mtokea hivyo hivyo.
Lakini anizuru, hana madhara kwangu.
Wachawi wana njia nyingi za kuteka akili yako. Kwani umemuota huyo mtu anakufanyia nini?
Nimeota tu tupo pembeni ya mto, tunakimbizana kimbizana, nyingine tumekaa sehemu tunalishana matunda. Sio kwamba alikuwa anifanyia kitu kibaya, yani ni kwamba ni kama tu yule mtu na mpenzi wake, yani situation ndio imekaa hivyo.
Sonita, umenishtua. Mimi nikajua labda umeota mtu amekushikia kisu huku anakukimbiza, kumbe ni mapenzi. Sonita, mimi nikuache. Hiyo kesi maliza mwenyewe. Kama utashindwa kumwambia mtu ukweli unayempenda, basi mi naenda.
Ha. Kwa hiyo Grace, nataka uondoke na hujanishauri kitu chochote kweli jamani?
Mapenzi hajawahi kushaurika shogangu. Baadaye.
Anko hizo. Samani, Anko Kipala ameniagiza kwako. Anaomba umkopeshe hela akatengenezee simu yake imeharibika kioo.
Una uhakika anko wako amekutuma kwangu?
Ndiyo, mimi sikudanganyi.
Unajua dogo, mimi sinaga utani kabisa kwenye hela. Yaani mimi nikogo serious sana kwenye hela.
Basi kama uniamini mimi naenda.
Eh, boy wewe dogo, njoo njoo. Kwani kakwambia anahitaji shilingi ngapi?
Yeye alisema anahitaji 10,000. Kama unayo zaidi anapokea.
Okay, sawa. Shike 20,000, mwambie akipata atanirudishia.
Sawa, asante.
Ah, poa.
Mapenzi ni kitu gani? Sonita ninashindwa kuelewa, najikuta nampenda kijana huyu, kijana huyu, kijana huyu. Mapenzi upofu, mwenzenu ninashindwa